Ilikuwa ni siku ya Jumamosi pale ambapo Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram alipoweka wazi kuwa yeye ni msanii ambaye amekuwa akifanya kazi nyingi sana, ameshafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini hivi karibuni anaenda kuachia wimbo mpya baada ya wimbo wake wa mwisho aliotoa na kufanya vizuri na maanisha Komasava.
Yo, what's good? This is Diamond Platnumz, na kama mnavyonijua mara nyingi nimekuwa nikifanya collab na watu tofauti tofauti, nikiwapa nyimbo tofauti tofauti, na this time around niko na collab nyingine na super excited kuleta kwenu. Mjue nimeshirikiana na nani. Of course napenda kushirikiana na watu mbalimbali, nimefanya kazi na watu kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika, duniani, wasanii mbalimbali. Sasa hivi na collab nyingine ndani ya siku 3 nitaiachia, so get ready. Tunaanza ku count siku ya 3 naanzia leo. Let's count, let's go.
Karibu sana, mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dylan. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu, ujifunze kitu kipya kila siku kutoka kwetu. Kama ni mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, Jumamosi ya kuamkia Jumapili kupitia page ya Instagram Diamond alishare clip akizungumzia namna ambavyo hivi karibuni anakaribia kutoa wimbo wake mpya ambao hajasema utaitajwe, lakini amesema kwamba wimbo huo atakuwa ni amemshirikisha msanii mwingine, na yeye ni mtu ambaye anashirikisha sana watu kwenye ngoma, na yeye anashirikishwa sana kwenye ngoma, na akasema tuanze kucount kuanzia siku ya Jumamosi kwamba ni siku 3, baada ya siku 3 wimbo huo atauachia. Siku ya leo Jumatatu ameachia clip nyingine, amini siku ya jana Jumapili ameachia clip nyingine ikionyesha akikumbushia kile ambacho alikisema kwamba ataachia wimbo wake mpya. Na clip hiyo ni hii hapa.
Yo, my beautiful people, this is Diamond Platnumz. Nataka niwakumbushe tu zimebaki siku 2 kabla ya kwenda kushuhudia collab yangu mpya Diamond Platnumz. Sijui amefanya collaboration na nani. So usikose, hakikisha unanifuatilia. Platnumz, who? I don't know. Siku 2, 2 days left.
Hayo ni maneno ya msanii Diamond Platnumz akiwa anazungumzia namna ambavyo ataachia wimbo wake mpya hivi karibuni. Sasa kuna komenti nyingi sana, kila mtu akitoa la kwake akisema kwamba Diamond anataka kumpandishia kazi Alikiba. Unafahamu kwamba Alikiba ameachia EP yake ambayo inafahamika kama Starter ikiwa na ngoma 5 na zote akiwa ameziachia video. Sasa wengi wanakiwa wanahoji kwamba Alikiba ameachia EP na yeye Diamond anataka kumpandishia ngoma nyingine. Ndicho ambacho amekuwa akizungumzia hapa. Wewe una maoni gani juu ya hiki? Una kipi ambacho unataka kusema kuhusiana na kile ambacho Diamond amekisema hapa? Na kwa mtazamo wako unahisi Diamond anampandishia kazi Alikiba? Andika komenti yako hapo. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dylan, endelea kufurahia burudani kutoka kwetu.
Yo, what's good? This is Diamond Platnumz, na kama mnavyonijua mara nyingi nimekuwa nikifanya collab na watu tofauti tofauti, nikiwapa nyimbo tofauti tofauti, na this time around niko na collab nyingine na super excited kuleta kwenu. Mjue nimeshirikiana na nani. Of course napenda kushirikiana na watu mbalimbali, nimefanya kazi na watu kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika, duniani, wasanii mbalimbali. Sasa hivi na collab nyingine ndani ya siku 3 nitaiachia, so get ready. Tunaanza ku count siku ya 3 naanzia leo. Let's count, let's go. Yo, my beautiful people, this is Diamond Platnumz. Nataka niwakumbushe tu zimebaki siku 2 kabla ya kwenda kushuhudia collab yangu mpya Diamond Platnumz. Sijui amefanya collaboration na nani. So usikose, hakikisha unanifuatilia. Platnumz, who? I don't know. Siku 2, 2 days left.